اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Watukufu wa Islamu mnaofuatilia Maalim Shabani, hata wale msiokuwa Waislamu mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii kwa kufaidika, kwa sababu chaneli hii ipo kwa ajili ya maslahi ya umma bila kujali dhehebu, dini wala kabila, na pia chaneli hii ipo kwa ajili ya umma wa Kiislamu kunako dini yetu. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu wanapiga simu kwa kuhitajia mahitaji mbalimbali. Tushaenda kuwafanzia dua sehemu ambao si Waislamu wanasumbuliwa sana na wachawi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawashika mkono na hali iko sawa. Watukufu wa Islam, ama liyaumu, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kuna kitu ambacho nataka nikufahamishe. Haya maneno yanazungumzwa sana na mimi mwenyewe nishayasema sana, hasa kuhusiana na watu kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo watukufu wa Islam, yani hata afya yetu inawezekana ikawa iko hapo, kwa sababu ni maneno mwenyewe ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yule mtu ambaye mwenye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrati, yule mwenye kumsalia mimi Mtume, yule mwenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamrehemu mtu huyo mara 10. Yani rahma ya Mwenyezi Mungu inamshukia mara 10. Je, ukifanya mara 100 ina maana rehema ya Mwenyezi Mungu inakuwa mara 1000. Allahu akbar. Tuko wapi na rahma kama hizi? Sasa hayo yote hayo mbali, hayo yote mbali, pointi ambayo nataka nikufahamishe na ambao uone kwamba kuhusu salatu ala nabi si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio khaliq, yeye ndiyo muumbaji. Khalaqa samawati wa khalaqa al-ardh, ameumba mbingu na yeye ndio ameiumba ardhi. Khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu unachokiona na usichokiona. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba. Khalaqa al-mauta wal hayatan, ameumba uhai, naam, na akaumba na umauti. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awapimeni nani atakayefanya matendo yaliyokuwa mazuri. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa alhayata wa khalaqa almauta, naam, Allah ameumba umauti na ameumba na uhai. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah ameumba kila kitu. Alafu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio anavicontrol hivyo vitu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, pointi yangu ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala katuumba sisi mbea mbili, mwanamke na mwanamume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea neema ya kuoana, tunaoana sisi. Yani mke anaolewa na mume na mume anamuoa mke. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana sifa ya kuoa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana baba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana mama.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna mfano anayefanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi wanadamu ibadat, ibada mbalimbali. Kuna saumu, naam, haya, kuna huko kuoa kwenyewe pia ni ibada. Naam, kuomba dua ni ibada. Lakini Allah sifa yake yeye huwa aombi. Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake ni kuombwa na kutoa. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun, ud'uni astajib lakum. Naam, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanyeje? Kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala ametumbia ibadati mbalimbali. Kuna saumu, naam, kuna sala, kuna hija, kuna zaka. Allah ametuletea mfumo wa ibada wa kutoa sadaka sisi, lakini Allah yeye hatoi sadaka. Naam, hatoi sadaka kusema anapeleka sehemu sadaka, hana, Allah hafanyi hivyo. Katokea mfumo wa zaka, Allah hatoi zaka. Mimi na wewe tunawajibika kutoa zaka iwapo tutafikisha kiwango mali zetu kiwango cha zaka. Mimi na wewe ni wajibu wetu tutakapokuwa na uwezo kwenda hija. Mimi na wewe tunakufa na baadaye tutazikwa na tutafufuliwa na huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah hana sifa ya kufa. Alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Huo usingizi wenyewe tu haumchukui. Allah halali usingizi mdogo wala asinzi wala hana usingizi mkubwa kabisa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya kuumwa. Mimi na wewe twaumwa, msinifahamu uzuri, tunameza dawa tunapona, tunarudi kwenye hali yetu, tunaumwa tena, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haumwi. Lakini tuliobaki na viumbe vingine vyote vinaumwa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, pointi yangu ni nini kuzungumza hivi kwamba Allah yeye ndiye aliyoumba uhai na umauti, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mfumo wa saumu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao nyie mlioamini. Naam, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hizo ni katika ibadati. Naam, oweni katika wanawake wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidun, basi mkiochelea kutokufanya uadilifu basi hata mmoja. Maibadati mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Lakini cha ajabu, ibada hizo zote Allah alizotupa, hakuna ibada Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anaifanya, kwa sababu hana shida ya kufanya hizo ibada. Naam, lakini ibada moja, hii ndio pointi yangu, ibada moja tu ndio Allah mwenyewe yeye anaifanya. Allahu akbar! Ibada moja Mungu mwenyewe anaifanya ibada hiyo, yani yeye mwenyewe anaitenda. Mmeshanifahamu vizuri, na akatuamrisha sisi tuifanye, na akawaamrisha na malaika pia waifanye hiyo ibada. Ni ipi? Pale Allah aliposema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, Allah mwenyewe kwanza, yani katuwekea sisi ibada, alafu na mwenyewe akawa kitendo hicho hicho Allah anakifanya. Yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu, yusalluna, hii fi'lu mudhari, kitendo ambacho kinachofanyika sasa hivi. Ina maana taimu zote Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu ambacho kinafanyika, bado kinafanyika mpaka sasa kinafanyika. Yusalluna imetumika hiyo, imetumika kitendo cha fi'lu mudhari yusalluna, sio kwamba ameshamswalia au atamswalia sasa hivi, ina maana anamswalia. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Si hivyo tu, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Hivyo ibada hii imekuwa ina kitu gani mpaka yeye mwenyewe Allah afanye, malaika afanye, na mimi na wewe tumeamrishwa tufanye?
Lakini hakuambiwa kwamba Allah anaswali sala tano, Allah anafunga, Allah anatoa, anaenda hija, anafanya hija, hakuna. Lakini ilipofika katika kumsalia mtume, mpaka Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar! Ndugu yangu, ukikikuta kitu Allah mwenyewe anakisisitiza, malaika wake anawaamrisha, kisha anawaamrisha na waumini jambo hilo hilo. Kwani Allah asiseme tu sallu alayhi wasallim taslima? Kwa nini asiseme tu hivyo, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini asiseme hivyo tu mpaka aanze kujisemesha yeye mwenyewe, asemeshe na malaika, anakwenda kwa ngazi kwa ngazi? Hili jambo limefanywa ihtamu, yani kwamba limetiliwa mkazo kweli kweli. Sasa kwenye salatu ala nabi huko ndiko kwenye kufaulu kwetu, ndugu mtazamaji. Ukikuta unaambiwa msalie mtume sana bwana, msalie sana mtume sana, usifikirie labda unaletewa ile hali tu ya geresha geresha ya kitamasha tamasha. Hasha wakalla. Ukiambiwa msalie mtume, shekhe, si jambo la kawaida, msalie kweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu mtazamaji, leo mimi nilitaka nikufikishie tu salatu ala nabi. Tumepata visa vingi sana watu kwa kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallama wakapita kwenye mashaka mazito. Kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakapata neema nyingi. Tumesikia kuna mtu anakuambia nimekwenda hija mimi kwa salatu ala nabi, ibada niliyoifanya kubwa ni hiyo. Ndio yule sahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Rasulullah, mimi robo ya amali zangu na adhkari zangu nazozifanya, basi huwa nimeweka sehemu ya robo nzima. Kwa mfano, kama ni amali yangu ni 100%, basi ni 25% na kusalia we mtume. Hizi 75 ndo nasoma Qur'ani, naleta tasbihati, naleta tahilili, nafanya kadha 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 kadha, lakini 25% na kusalia we ya Rasulullah. Kwa mfano, kama ndo zingekuwa amali zina 100%, huu nimetoa mfano. Huyu sahaba amueleza mtume, robo ya amali yangu mimi nakusalia wewe. Mtume swalla salam akamwambia ukizidisha itakuwa bora. Yule bwana akasema, akaja baadaye akamwambia mtume, ya Rasulullah, basi mimi nusu ya zile amali zangu na kusalia wewe ya Rasulullah, katika zile adhkari zangu zinazofanya sabahan wa masahan kadha na kusoma Qur'ani na kadha na kadha, basi salatu ala nabi nitaifanya nusu nzima. Mtume akamwambia ukizidisha itakuwa bora. Ikaenda mwisho yule bwana, yule sahaba amwambia mtume, ya Rasulullah, basi mimi time zangu zote nitakuwa nakusalia wewe ya Rasulullah. Mtume alimwambiaje? Hakika wewe umefanikiwa dunia yako na akhera yako. Uko wapi ndugu yangu? Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hii nilikuwa nataka nikupe kidogo na uifanyie kazi, ustafidike na wewe katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mambo yanalegalega, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riziki inakuwa ngumu, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, lakini tambihi, kuna watu wanajifanya sana wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana swala tano. Swala tano yeye hasali, kanyoa mnyoo kama kiduku shekhe, muziki ndio maisha yake, alafu ajifanye ndio mpenzi sana wa mtume. Huo ni unafiki. Hakuna upenzi wa mtume sampuli hiyo. Hata mtume mwenyewe siku ya kiyama atakukataa wewe, atakwambia wewe si katika mimi, kwa sababu wale wafuasi wa mtume wanasema utawaona kwa athari zao utawaona min athari sujudi, kwa zile athari ya kusujudu. Naam. Sasa athari ya kusujudu wewe huna, afu unajinasibisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mtu anajifanya anayajua yale maswali ya kaburini yale matatu, anategemea kwamba akifika kule ataulizwa kama vile atakavyo tunavyoulizana maswali mimi na wewe. Kumbe yale maswali utayajibu kwa mujibu wa amali ambazo umezifanya wewe, ndivyo majibu yake yatakavyokuja. Kwa ajili hiyo tambihi, usiwe kipenzi cha mtume sallallahu alaihi wasallam wewe mnyoa kiduku. Usiwe kipenzi cha mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe maisha yako wewe na maisha na maisha ya makafiri hakuna tofauti. Maisha yako yako tofauti na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikifika tu mfungo sita unajinasibisha wewe na mtume sallallahu alaihi wasallam, unampenda sana. Vipenzi vya mtume wanaishi naye taimu yote, iwe siku ifike mfungo sita, e wallah, iwe mfungo wa kawaida, e wallah, iwe sijui mwezi gani, mtume wake yuko naye. Naam, kama vazi lake, yani mtume kama vazi lake. Huyu ndio mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tunayemtaka, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama huyu. Yani time yote halali mpaka kwanza amsalie mtume japo hata mara 100, amekosa hata mara 10.
Naam, anatembea safari zake njiani. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Naam, huyu ndo mfuasi wa Mtume, sala zake tano, qiyamul laili, tilawatul Quran. Naam, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Naam, vile walivyoruzukiwa wanavitoa, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, yupo namna hivyo. Ukimwangalia tunajua huyu kweli ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa ajili hiyo tumfuate Mtume nyayo kwa nyayo, kidole shibiri mbishibiri, ni shubiri kwa shubiri, hatua kwa hatua, nyayo kwa nyayo, na insha Allah wa taala, kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala tutakutana naye peponi. Allahumma amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu mtazamaji, salatu ala nabi ndio mpango mzima, salatu ala nabi ndio mpango mzima. Ni mimi ndugu yako Maalim Shaban kutokea Ummu Shifa hapa, tukikuletea majambo haya. Kwa kweli ni mambo mazuri kweli kweli. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.